Hivi rasta zilianza toka kabla hujaanza muziki ama ilikuwa au ni njia?
Rasta ni baada ya mziki. Mimi nimekuwa niko na mziki kipindi cha naanza mziki. Sikuwa rasta kusema kweli kabisa.
Ulikuwa rasta kabisa.
Ukiona picha zangu za mwanzo niko na sugu, utaona na vibaragashia tu vingi.
Ulikuwa shehe.
Na nyingine niko na kina Juma Nature, tunaanza Bongo Record, hatuna rasta.
By the way ni Muislamu lakini. Wewe ni Muislamu, ulikuwa Muislamu.
Nilizaliwa katika Uislamu.
Muislamu.
Kwa maana baba Muislamu, la ni Muislamu jina, na mama Mkristo.
Yeah, okay. Ah.
Hakika mama yangu alikuwa Mkristo wa kweli kwa sababu anafuata Ukristo wote. Baba yangu alikuwa ni Muislamu kwa jina tu, lakini hakufuata Uislamu. Na mimi vile vile nimezaliwa kwenye Uislamu, lakini kusema kweli siishi kwenye misingi ya Kiislamu. Siwezi kuwa mnafiki kwa sababu wala ya Kikristo.
Wala wa Kikristo.
Mimi naishi kwenye utamaduni wangu ambao wanasema na imani yangu ambayo naita dia upe.
Yaani dia upe.
Yaani dini ya upendo. Mimi naamini dini ni upendo tu.
Dia upe, okay.
Hata uwe Muislamu, uwe Mkristo, kama una upendo ni kazi bure. Na upendo wangu mimi hauishi kwa binadamu tu, hata kwa wanyama, kwa mimea. Kwa mimi na kitu inaitwa dia upe, dini ya upendo, ambao naamini kupitia hiyo dini yangu ya upendo nitakwenda mbinguni. Kwa sababu nje ya upendo mimi naamini vote ni bure. Kwa kwangu mimi upendo kwa kila kitu, upendo kwa kila mtu, upendo kwa kila kiumbe, mimi ndio nimeuweka mbele. Kwa hiyo siishi katika mazingira. Siwezi kusema mimi ni Muislamu kwa sababu ya jina la Selemani, alafu kesho mimi naamini kuna kifo. Utakufa hapa kesho, watakuzika Kiislamu lakini hukuishi Kiislamu, manake wewe ni mnafiki. Mungu atasema da, sasa wewe mbona unasema Muislamu lakini ulikuwa unakunywa pombe? Uislamu hutaki pombe. Wewe mbona unasema Muislamu lakini ulikuwa unafanya mapenzi nje ya ndoa? Kwa hiyo mimi naamini wengi sana tunaweza kuwa tunajidanganya kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini siku ya mwisho tutakataliwa huko tunapokwenda. Kwa sababu dini ya upendo ambayo kimsingi inakubalika na Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo bora uwe dia upe. Dini ya upendo.
Kwa sababu leo mimi ukinizika Kiislamu, nimekufa umenizika Kiislamu, alafu kesho nakwenda kwenye nyumba ya Bwana Mtume, atasema wewe vipi wewe?
Okay. Ulikuwa unazini wewe.
Wewe ulikuwa unazini, ulikuwa mlevi wewe, unakunywa pombe wewe. Pombe sisi kwetu haturuhusu. Wewe sometimes ulikuwa unafanya mziki tu, mziki wa starehe ya dunia. Sisi huko kwenye Uislamu hatutaki hicho kitu. Kwa mimi ndio maana nikasema pia mimi nikifa nataka nichome moto, sitaki kufukiwa kwenye tumbo la ardhi. Kwa sababu ndio imani yangu inanituma kwamba mimi naamini Mungu wangu ni moto ulao. Naamini kupitia moto mambo yote yanawezekana duniani. Yaani bila moto hamna kinachofanyika. Hata wewe mwenyewe Yasini, hii mic yako inategemea moto. Kama umeme ukizimika hatutaongea hapa. Ule ndio moto unaoamini mimi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri naamini Mungu ni moto ulao, hata maandiko yanasema hivyo. Na moto wenyewe ni moto ambao moto mkuu kuliko vyote. Mimi naamini Mungu jua. Kama wanavyosema, inawezekana inaonekana mjinga mbele ya imani zingine, labda Wakristo wanasema afande anaamini anaabudu jua, lakini kumbe hata na yeye mwenyewe anaamini anaabudu kwenye Sunday. Sun ni nini Bwana Yasini?
Sani ni jua.
Na day ni nini?
Siku.
Kwa ni siku ya nini?
Siku ya jua.
Lakini Yasini hata unaweza kusema wewe ni Muislamu, unafunga Ramadhani, unasali sala tano, lakini unasema leo naamka alfajiri kusali, inategemea nini alfajiri? Ni mwandamo wa jua. Ndio unasema kuna alfajiri, kuna alasiri, kuna isha, ni kutokana na jua linavyozama.
Jua linavyozunguka, okay.
Na kama itoshi pia kwenye Uislamu tunasema unafunga wewe Ramadhani. Ili ufunge itakuwa uone nini?
Mwezi
Mwezi una mwanga wenyewe.
unatokana na jua.
Mwezi unachukua mwanga kutoka kwenye nini?
Jua.
Kwa inawezekana mimi na wewe tunaabudu kitu hichi.
Kimoja.
Lakini wewe tu kwa sababu unaamini kuna Mungu wa ziada ambaye haonekani. Mimi naamini, kwa nini nitafute Mungu wa ziada tunaona jua lile hapo linawaka? Kwa mimi naamini Mungu wangu kupitia lile jua. Basi kama nikitaka kuabudu naamini jua likiwaka, mimea itakuwa, mwanga utapatikana, nuru itaonekana.
Okay.
Mungu si ni nuru. Lakini kama itoshi mimi Mungu wangu ni Mungu akeshaye, jua linakesha. Ukiona haliwaki hapa jua linawaka Marekani, linawaka wapi, kwamba likizimika jua dunia imefika mwisho. Kwa hiyo sitaki kuamini kama nyuma ya jua kuna kitu kingine. Mimi naamini jua hilo hilo. Kwa hiyo mimi naamini kama wengine, naamini Mungu, tofauti na watu wengi ambao wanaamini kwamba hakuna Mungu. Ukisema hakuna Mungu mimi nakuwa na mpumbavu, kwa sababu Mungu yupo. Hamna kinachojiweka chenyewe. Hapa leo umekuja hapa kwa sababu mimi kulikuwa pori hapa. Ila mimi nikaweka jiwe pale kujenga msingi, ikawa nyumba. Ukiona hapa kuna bwawa la samaki, mimi nilichimba. Kwa hata dunia ukiiona hivi na sisi ukiona tunatembea, ukiona mnyama yupo, je, kuna kitu kimefanya yule mnyama awepo ambaye ni Mungu sasa. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Okay.
Sio tofauti na watu wanavyosema kwamba hakuna Mungu, hapana. Mimi naamini Mungu yupo, lakini Mungu wangu mimi ndio ninayemwamini.
Mungu yupo. Okay.
Yeah.
Umewahi kufikiria kufungua kama dini yako sasa kama unavyosema hivyo? Kwa sababu wako labda pia ukiongea hivyo kuna watu ambao labda wanakucomment na kupigia simu wanataka kuungana na wewe.
Wengi tu.
Umewahi kufungua ili ufundishe hilo ama kufikiria kitu cha kufungua labda kama unavyosema labda wengine Mkristo anasema atafungua kanisa, mwingine anasema atafungua msikiti. Wewe iwe sasa ni taasisi ya dini ambayo itakuwa ina mtazamo huo.
Katika nyakati hizi, of course mwanzo nilikuwa nasema kama mimi nitakuwa nawaelekeza watu kupitia maandiko yangu tu ninayotoa. Ila kwenye nyakati hizi ambazo nagundua kwamba Sisemi kama dunia inakwenda mwishoni. Ni nyakati ambazo kumekuwa na imani nyingi nyingi za kila aina, na wakati huo kumekuwa na watu ambao wanatumia swala la kiimani kuwatapeli watu wengine, kuwatia watu umaskini, kuwadanganya kuhusu ukuu wa Mungu na mambo kama hayo, labda kufanya biashara ya kiimani. Nikasema sasa nyakati zinazokwenda mbele siwezi kufa kibudu, kwa sababu hata kwa Mungu nitaonekana nimefanya dhambi kama nilikuwa na kitu nakifahamu, kuna ukweli ambao ninaujua sijawaambia watu. Kwa hiyo naamini siku moja sio tu kufungua dhehebu, isipokuwa kuandika andiko maalum, kuandika kitabu ambacho kitaelezea vile mimi ninavyomfahamu Mungu. Vile unaweza kaambia watu wakamtumainia Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu sio mpenda pesa. Mungu haishi duniani. Kama nilivyosema, Mungu wangu yuko mbinguni. Nijua na kwa Mungu haishi duniani Yasini. Kama Mungu haishi duniani, pesa ni za duniani, pesa ni za wanadamu. Kwa hiyo nataka siku moja niweze kuwakusanya watu kuambia jamani, Mungu sio wa pesa. Ukitaka kumuona Mungu unahitaji kutoa hata shilingi 100. Mungu ni free tu. Kama vile dini zingine za mwanzo tulizorithi kwa wakoloni wetu, kwa maana Uislamu na Ukristo, hautuambii kama Mungu anataka pesa. Lakini siku hizi imeibuka dini ambazo zinatumia Biblia, watu wanatumia huko kwenye Uislamu, lakini wanawatapeli watu, wanawadhulumu watu. Kwa hiyo naamini siku moja, sitaki kusema kama nitakuwa nabii au mtume, lakini nitawaelewekeza watu, nitawakusanya watu kuambia jamani, ukweli kuhusu Mungu uko hivi na hivi na hivi, na ukifanya njia hizi na hizi Mungu atakupokea hata kesho na atakupa baraka hata hapa duniani. Naamini siku moja nitafanya hicho kitendo, lakini sisemi ni lini, lakini ipo siku nitawaita watu wanaokubaliana kile ninachokisema, ili tushukuru kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, lakini ni Mungu wa bure, sio Mungu wa pesa.
So ina maana kwamba ni kama utaanzisha dini yako official.
Sio dini, dhehebu tu.
Ni dhehebu lako official ambalo litaitwa Dia Upe.
Kwamba jamani, dia upe, dini ya upendo. Kwamba nitawaambia watu jamani, tukitaka tufanikiwe kwa lolote tutangulize upendo tu.
Dini ya upendo.
Kwenye upendo tutasaidiana, tutashirikiana. Kwenye upendo Yasini hakuna rushwa, hata serikalini. Ukiwa na upendo hutokula rushwa. Ukiwa na upendo hakutokuwa na ufisadi. Kukiwa na upendo hakutokuwa na kuua albino. Kukiwa na upendo hakutokuwa na kunajisi watoto, kubaka watoto. Kukiwa na yani upendo ukiwepo hatufai biashara ya viungo vya watu. Yaani upendo manake hakutokuwa na mtu anakufa njaa. Kukiwa na upendo hakutokuwa na chochote, kwa maana hata dini hizi zilizopo. Kwa mfano Uislamu unamaanisha unyenyekevu. Hata Mtume alihimiza unyenyekevu, Mtume Muhammad, kwa maana ya upendo. Bwana Yesu alisema tu ni upendo, upendo, upendo. Kwa mimi nitahamasisha watu kwenda kwenye upendo kupitia imani yangu. Kwa maana kwenye upendo watasaidiana, hakutokuwa na mtu ambaye anamaliza kazi hana ajira, kwa sababu ajira zipo nyingi tu, lakini kwa sababu watu hawana upendo wananyimana vitu kama hivyo. Kuna mtu ambaye anamiliki mabilioni ya pesa nyuma, lakini kuna mtu ambaye anakufa njaa pale. Ni kwa sababu tu kumekosekana upendo. Lakini mtu ambaye anamiliki mabilioni ya pesa hayapati kihalali, labda yuko serikalini anapewa hela kupeleka nani bajeti ya afya pengine kwenye hospitali ya Morogoro, anapewa hela pengine apeleke huduma ya maji kwenye kijiji fulani kule, lakini kwa sababu hana upendo, zile hela anazikusanya peke yake, ndio njia ya ufisadi, anazitia kwenye akaunti za benki mpaka Ulaya anaficha. Ameshakula, ameshiba, ameshiba, lakini bado anakusanya fedha. Wakati kweli ni kwamba ni angeweka mbele upendo, angegawana na wale ambao wana mahitaji. Watu wenye shida bado ni wengi katika taifa letu. Unaona leo kuna elimu zinatoa elimu ambazo hazikidhi haja. Unaona pengine rais wa nchi anahangaika mno kutafuta pesa kila mahali, anazipeleka mahali, lakini yule anayepelekewa pale hana upendo, anakula, anadhulumu wale watu.
Anakula.
Kwa mimi naamini siku moja nitawakusanya watu kuwaambia bwana, waachane na mambo yote isipokuwa dini ya kweli. Tuondoe mambo ambayo ni mabaya kwenye jamii yetu, tukatae panyarodi, tuondoe huu changudoa, tusitumie nguvu sana, tutangulize upendo, kwa sababu hakuna anayependa kwenda kuuza mwili wake. Ni fadhaa sana, lakini ni kwa sababu jamii yetu haina upendo. Watu wanasali, wanaabudu, wanakojaza kwenye makanisa, misikiti, lakini hawana upendo. Hata mashehe, hata mapadi na maskofu hawana upendo. Matokeo yake dhuluma inatawala kwenye nchi, haki inapotea. Hiyo inapelekea hali ambayo leo tunaiona kama tunahangaika, pengine watu majambazi wanaongezeka, ndio watu sasa panyarodi, watoto wetu wale wadogo zetu, machangudoa na mambo mengine mengi ambayo tunasema ni dhambi kwa Mungu, ni kwa sababu upendo tu umekosekana. Lakini ikitokea kwamba anatokea mtu mmoja kwenye jamii anasimama anahimiza watu kuhusu upendo, tutaondoa yote haya sisi. Kwa mimi naamini niambukize watu hichi ambacho ninacho, kupeleka upendo kwenye jamii. Upendo ukifika mambo mengi yatakuwa sahihi sana.
Okay.
Yeah.
All the best brother.
Asante sana.
Naona ni wazo zuri sana hilo.
Yeah, tusambaze upendo.
Upendo ndo kila kitu
Kila kitu asi. Tukikosa upendo, hata mimi kama sina upendo Yasini, tusingekuwa hapa.
kabisa.
Tusingekuwa hapa. Kwangu wanakuja watu wengi sana Yasini. Wanakuja wengi sana. Tunashirikiana mengi sana. Ni kwa sababu tumetanguliza mbele upendo.
Upendo.
Nje ya upendo Tutaweka mageti makubwa sana. Unajua ukiwa na upendo, ukiwa na upendo Yasini, hata jamii yenyewe.
Hamna kuonana yani.